Mukanisa mchungaji akasema tuanze kwa tunagomboa wakati, tupunguze kuma vipindi vimoya. Bakajiuliza tupunguze kukipindi ya wapi? Kukipindi ya matangazo. Sababu kuko wengine wenye saa ya kutangazwa tawaza ndio saa ya mahubiri. Tangazo moyo namaliza muda yote. Bakasema tutakamate tu tablo tunatia tu inje. Tunaandika kwa matangazo. Kila mwenye anakuya anasoma tangazo na anaingia mkanisa. Babiana ya mukarate habayavuta tule matangazo, bakaandika bangi. Kila mwenye anakuya anajiuliza, kanisa natutangazia bangi? Bakasema tutaulizia muli. Sababa mchungaji alifika naye akasoma bangi. Akasema purukwasa. Akakamata mshware akaanza kuvivuta pale. Kumi watoto walikuwa bako banamuona, abayalalamika. Pastor anavuta bangi. Baraza bako mule ndani bako wanajiuliza, binye watoto wanasema ni kweli wala iko kweli? Bote bakatoka nje. Bakakutana mchungaji iko na mshware, iko na panguza hivi na ile vumbi ya machaki iko inapanda inafanana sawa vile moshi. Bakasema iko sababu yeye watoto walilalamika inaweza kuwa kweli. Bakamuuliza, baba mchungaji unafanya nini? Akasema na sauti ya kichungaji, mimi navuta bangi. Kumbe haikuwa kuivuta lakini aliyefate.